Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Katibu wa kuwa katibu mpaka ukachaguliwa kwa katibu wa Afrika nzima, inakuwaje? Au mnakuwa na group kama sasa tunasema group la WhatsApp mnachagua, au labda mnakuwa mna kikao mnakutana katika nchi fulani ndio mnapata kuchagua labda atakuwa ni katibu au atakuwa chifu labda mkuu wa Afrika nzima, inakuwaje?
Asante sana.
Ingekuwa vizuri kama watu tutarudi nyuma kidogo, ili kila mmoja ambaye amefika hapa aweze kuhudhuria.
Kabla ya yote, ndugu waandishi wa habari, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili kutoka himaya ya Nyamtambwe iliyoko Manyovu, Kigoma, Tanzania, ambapo napozungumza mfalme ni kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni, ambapo tumekuwa tukiisimamia asili toka katika kuzaliwa kwetu. Mimi nimetoka kwenye himaya kubwa ambayo tumekuwa tukifanya tunasema international relation, yani umoja au ukaribu wa kimazungumzo na himaya mbalimbali Tanzania, ikiwa ni pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa wadhifa wangu mimi ni katibu mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika, ambapo mlezi wetu ni huyu mwenzetu Chifu Chihoma ambaye yuko hapa katika himaya ya Bwibwi. Kwa wanadodoma nadhani wanafahamu vema, lakini vivyo hivyo kama ulivyouliza group la WhatsApp na vitu vya namna hiyo, huwa tuna umoja. Tukianzia katika upande wa umoja wa machifu na wazee wa kimila wa mkoa wa Kigoma, tupo pamoja na rafiki yangu pale chifu kutoka himaya ya Heru Juu kwa Mwami Ntare, kwa wale ambao mlifuatilia sana, ambao ndio majirani zangu katika himaya. Lakini pia hapa kama unavyoona tuna machifu mbalimbali akiwepo mlezi wetu Chifu Chihoma ambaye ndio mwenyeji kwa sasa. Lakini vivyo hivyo kama mnavyofahamu ni umoja na pamoja na mawasiliano, ambapo pamoja na kuwa kuna baadhi pia ya umoja kama UMT, Umoja wa Machifu Tanzania, lakini vivyo hivyo tuna umoja ambao ni muungano wa falme za Afrika, zikiwemo falme za Mali, yani Mali Empire, zikiwemo falme za Uganda, hii tunaita Oyo Kingdom, ambapo hata waziri wa utamaduni pale Oyo Kingdom Uganda ilibidi tuwe naye leo, lakini sasa kutokana na baadhi ya dharura kaniambia basi atahudhuria kwenye tambiko lingine utakalofanya mwezi wa 8 pale Dar es Salaam. Lakini vivyo hivyo tumekuwa na umoja na chifu wa baadhi ya machifu wa South Africa ikiwemo Bakorokoi Kingdom, ambapo tulimwagiza pia mwenyekiti wetu alikuwa yuko kule, lakini sasa hivi yuko Uingereza, hatupo naye leo, ikiwa ni pamoja na harakati hizo hizo za kuendelea kuelewesha ukweli wa kuishi. Kama walivyoweza kuimba wana Majereko, ukweli wa kuishi ndiyo namna pekee inayoweza kutuelewesha ukweli wetu, na ukweli wetu uko kwenye asili zetu. Hakuna taasisi wala kampuni ya wala chama chochote cha siasa au dini yoyote itakayokuelewesha ukweli wako wa kuishi, bali ukweli wa kuishi uko kwenye asili zetu. Na ndio maana sisi tumekuwa tukisimama vyema kujitahidi kadiri iwezekanavyo turithishe ukweli wetu. Tuna mila ambazo zimeshakuja si nzuri, nadhani wote ni mashuhuda, mmekuwa mkisikiliza mila za ushoga, lakini mpaka vinajadiliwa bungeni tunashangaa. Wangetufuata sisi viongozi wa kijadi tungewaelewesha kwamba hapo nyuma kulikuwa kuna jambo gani, maana sisi sio wabunge, na kwa bahati mbaya nzuri kwa himaya yangu mimi hainiruhusu kuingia bungeni. Kwa hiyo ila nina mawazo ambayo, yani sisi machifu tuna mawazo ambayo tunaweza tukaishauri serikali kuhusiana na mambo ya utamaduni, hasa yanapojitokeza yanayohusiana na mmomonyoko wa maadili, na tukajikuta tunafika pazuri. Kwa sababu kwa bahati mbaya ni kwamba kuna baadhi ya watu hawajui hata kuomba kiasili. Yaani ukimwambia aombe basi ataomba kwa lugha nyingine.
Hapo katibu samahani.
Naam.
Hapo umetugusa wengi. Mimi nafikiri tuache nyie machifu. Kuna nani anajua hapa kati yetu hapa? Kuomba kiasi hatujui. Labda baadaye tutaongea na tujue maana yake ni nini.
Kuomba kiasili. Maana kwa lugha nyepesi tu itoshe kueleza wazi kwamba Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Na ugumu wa maisha tunaupitia kwa sababu wengi wamekiuka mema ya kuishi. Sasa haujui kuomba, unaweza kufanikiwaje? Bibi na babu zetu walikuwa na utaratibu, wanaweza kapanda mlimani kama ukame umejitokeza, wanashuka mvua inanyesha.
Okay.
Imekuwa ikitokea. Hata juzi nilikuwa naongea hapa na Chief Chihoma kuhusiana na hao watu wa asili ya hapa Dodoma ambao ulisema ni kabila gani? Hao wanaokuwa na simba na nini?
Wanageuka Wang'omvya.
Wang'omvya wanageuka kuwa simba.
Wako hapa huwa anageuka kuwa simba.
Wakati mwingine kamishna mwandamizi, kamishna msaidizi wa mamlaka ya TANAPA tuko naye hapa, sisi tuna uwezo wa kutuliza wanyama.
Chifu umesikia?
Yaani kuna wakati wanyama wanaleta fujo, wanaua wananchi. Sisi ni moja pia kati ya kazi zetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaishi asili. Na ukweli wa kuishi kwa viumbe wote uko kwenye asili zetu. Bibi na babu zetu wameishi na nyoka nyumbani, Wameishi na paka, wameishi na mbwa, wameishi na simba, wameishi na fisi, na wamekuwa wakiishi nao kwa amani na wema kabisa bila kuwa na madhara yoyote. Lakini kwa bahati mbaya sana, kati ya viumbe ambao wanaelewa kwamba kwa kweli tumetangaziwa vita na watu, mimi situmii binadamu, tumetangaziwa vita na watu, ni nyoka. Nyoka ni kiumbe mwelewa kuliko viumbe wote ambao wanaishi. Nyoka kwa sisi machifu hawezi kutung'ata. Na sisi machifu nyoka akituona anajua kabisa nimeona rafiki zangu. Kwa nini? Kwa sababu nyoka anaelewa mawazo yako kabla hujatenda. Na ndio maana nyoka wamekuwa wakicheza na watoto wadogo, ila hawang'ati, lakini mkubwa ukishashtuka nyoka anakimbia. Lakini mkubwa akikuona hata hujamuona anakuanza. Kwa nini? Anajua huyu akiniona ni vita, ataniua au nimuue. Lakini kwa sisi ambao hatuui mdudu wa aina yeyote, wanakuwa wanafahamu kwamba hawa wako kwenye jamii ya urafiki na viumbe, kwa hiyo hawa wanaweza kama msaada kwetu, na unakuta nakuja wakati mwingine tunawasiliana nao na tunaelewana, kwa sababu sisi tunaishi asili kama nilivyoeleza, bibi na babu zetu wameishi na hao viumbe, lakini sasa hivi wengi wamejikuta anaishi na paka tu na mbwa. Ya, lakini mwisho wa siku katika hatua za ukweli huu wa kuishi ndiko kuna tafsiri ya mengi yanayotuhusu katika kuishi kwetu. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba hapa niko na kitoto kichanga sana, ila hamuoni kina fujo, hamuoni kikisumbua, lakini mtoto wangu pamoja na kwamba
Lia.
mama yake tulikuwa naye hapa, lakini ya Mungu mengi kama tunavyosema.
Hongera kwanza kwa hilo, hongera kwanza kwa hilo, hongera sana.
Mama mpaka hapa tunapozungumza yuko Mkapa, amejifungua usiku wa leo. Kwa hiyo huyu amepatishwa tayari.
Hongera sana.
Wake zangu mimi na wake watatu na wote wako hapa, na lengo langu ni kuwa na wake 20, niwe na watoto 150. Kila mke awe na watoto 8. Yeah. Kila mke atanizalia watoto 8 ambapo nitajitwalia.
Na una nyumba ngapi, una mashamba mangapi?
Kwa habari ya nyumba na mashamba ninazo nyingi.
Au anakaa nyumba moja?
Ya, pamoja na kwamba huwa hatupendi sana kudisclose baadhi ya vitu, lakini kwa wachache ambao mmefuatilia magazeti mwaka 2016, mimi ndo nilikuwa tajiri kijana Tanzania.
Bwana.
Wale ambao wamesikiliza kampuni ya Fathergate, Fathergate ndo mimi. Na nje na uchifu mimi ni daktari by professional, nimefanya China, Marekani na Sweden. Lakini bado natibu kwa dawa za asili. Bado natibu kwa kutumia uasilia. Kwa hiyo wakati tunaposimama na asili, tuna uchungu na tunajua maana ya asili. Wengine anapofikia maisha kama ya kwetu hawezi tena kuingia huku. Lakini kwa nini sisi tunaingia? Tunaingia kwa sababu tunajua maana yake. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba hata amani nilionayo mimi kusafiri na mtu ambaye najua kabisa unajifungua ni kwa sababu najua hakuna shida. Ya, ila nje na hapo ningesema mama baki. Wote wake zangu watatu wako hapa na wako naye kule, nadhani watafanya interview watakaotaka. Yuko pale Mkapa, amejifungua njiani, tumefika basi wakampokea tu kwa ajili ya hospitali ili apate taratibu za kihospitali. Lakini sisi kama tulivyokuja kwa ajili ya tambiko, tambiko huwa ni kuzo ya ukoo. Toka mwanzo wa kuishi walioumbwa ni wawili, sijui kwenye dini wanasemaje, ila walioumbwa ni watu hao wawili kwa viumbe wote. Mwanamke na mwanamume kwa upande wa watu, mwanamke na mwanaume kwa upande wa simba, mwanamke na mwanaume kwa upande wa nyoka na viumbe wengine wote. Sasa kwa sababu hao ndio walioumbwa, sisi hapa wote ni matokeo ya uumbaji. Sisi sote ni ndugu. Kwa tunapofanya matambiko kwa umoja namna hii, kualika baadhi ya sehemu mbalimbali Afrika, maana yake tayari tunafahamu vema kwamba tunakuza koo zetu. Tunaendelea kujifunza yanayotuhusu katika kuishi kwetu. Watoto wengi sasa hivi hawakai kwenye ndoa, yani wanapoolewa wanawake hawakai kwenye ndoa. Wanaume nao hawajui kujukumia ndoa. Sasa inafika hatua mmomonyoko wa maadili unaendelea mpaka anajitokeza anayohusiana na hiyo wanaita ukatili wa kijinsia. Inapoonekana mama ana kazi baba hana, kunakuwa na changamoto. Kwa nini? Zamani ilikuwa kwamba watoto wanapofikia rika fulani wanapelekwa jando na unyago, ambapo sasa hivi wengi hawafanyi, pamoja na kwamba sisi kifamilia, kwa familia zetu na wale waliotutii huwa wanafanya na wanafuatilia, lakini wengine hawafuatilii kwa sababu hawajui maana. Lakini maana zake kule jando na unyago ndiko wanaume wanaenda kufundwa, ndipo wanawake wanaenda kufundwa. Unaenda kuolewa na mwanamume. Wanaume ni watu wa aina 1 2 3 4 5, na wanaume pia wanapofundwa wanaambiwa wanawake ni watu 1 2 3 4 5. Baada ya hapo wakishaonekana Ndipo wanagundua aha, hata likijitokeza lolote ambao ni mkwaruzano katika familia, inaonekana wazi ni kweli hili nilishaambiwa, ni la kawaida, nitavumilia, nitapambana mpaka litaisha.
Basi chifu, tukatishe hapo.
Sawa chifu.
Naam.
Labda kuna swali tu la mwisho ambalo tunaweza tukaongea, kwa sababu muda naona pia muda umetushika hivi tuondoke.
Ndiyo.
Basi labda
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Mimi nilikuwa na swali moja au mawili.
Uliza.
Swali la kwanza, hiki nimekuwa nakiangalia sana hii fimbo ulioishika, naona ina picha ya mtu mwenyewe ni mwanamume.
Yeah. Ndiyo. Ni sahihi.
Sasa hiyo nitaomba pia unieleweshe kwamba ina maana gani.
Asante sana. Asante sana.
Pili, umesema na wanawake watatu, una mpango wa kuwa nayo.
Watatu na mpango wa kuwa nao 20, bado 17.
Okay, tuongelee hawa watatu ambao nadhani wote wameshapata watoto.
Naam. Ndiyo. Yeah. Ndiyo.
Lakini sasa naona kwamba una mtoto mmoja hapa ambaye ndio mdogo.
Hapo hapo watatu, kuna huyu na wengine walinzi hawa hapa mapacha.
Sasa na wengine walinzi.
Na ndio maana naona hata hiki nimepewa na babu zangu, kwa sababu mimi nimezaa mapacha. Hiki kina zaidi ya miaka 300 ambacho nimerithishwa kwa ajili ya hatua ya watoto mapacha.
Aha. Hawa mapacha.
ngoja tuone mbele kidogo, hebu twende hapa mbele kidogo tuone.
Ambapo pia kwa wale ambao walifuatilia, nimekuwa pia nikiwa na utaratibu wa kuwasaidia wale wanaotamani kupata ujauzito wa watoto pacha kwa jinsia wanazozitaka.
Watoto mapacha. Kweli?
Ni moja kati ya yaliyo fani yangu na ni sayansi, lakini vivyo hivyo ni elimu ya chuo kikuu. Pamoja na kwamba kwenye asili ipo na inatambulika hivyo, ila hata kwenye sayansi wameya document hayo. Yapo, baadhi ya wengi hawajui. Lakini ni mambo ambayo yanawezekana na inaweza ikawa hivyo kabisa. Karibu kwa swali.
Asante. Kwa hiyo wewe ni katibu na sio ni chief lakini katibu wa Muungano wa Falme za Kiafrika.
Katibu Mkuu wa Muungano wa Falme za Afrika. Naam, za Kiafrika.
Huwa kuna mambo ya urithishaji kwamba katika nyumba hampigi kula kwamba nani tumchague awe labda chifu au awe mfalme.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa katika familia yako labda umempanga mtoto nani unamwandaa kuwa chifu au kuwa mfalme. Basi naomba hayo mawili tu kwanza yajibiwe.
Asante sana. Hayo nitakujibu, lakini fimbo sijakujibu, usije ukasema nimeruka. Ukiangalia hii fimbo imenyoa mnyoo kama nilionyoa mimi.
Ndio.
Kwa wengine wao wanasema ni uhuni. Ya, lakini kwa sisi ambao ni waelewa tunafahamu kwamba kuna tunachokienzi. Hii fimbo ni babu yangu. Huyu ni babu yangu ambaye ninapozungumza hapa ndiye aliyekuwa chifu wa mwaka 1520. Kwa wale ambao umefuatilia mwezi Validamka alikuwa ndio babu zetu sisi ambao ndio wameleta mpaka uongozi wetu huu tunaosimama nao leo. Na amekuwa akinyoa hivi, na ndio maana nami ninaenzi hivi. Haya, majibu yanakuja katika urithishaji. Kama alivyozungumza mlezi wetu Chief Chihoma, ni kwamba uchifu haunaga upendeleo. Hata nikiacha mwili, maana sisi viongozi kama wa kimila huwa hatufi. Huwa tuna mwili ndio unakufa, sisi tunaishi kiroho. Pamoja na kwamba hata wote watu huwa hawafi. Watu wanaacha mwili tu, mwili ndio inakufa, ila uwepo wenu ninyi unaenda kuishi kiroho. Na ndio maana sisi hata katika ibada zetu tunamuomba Mungu kupitia ndugu zetu walioacha mwili. Kwa lugha nyingine tunasema mizimu. Ndio maana leo tunaenda kutambika, tunaamini wale watakatifu wetu bado wanaishi na wanatusikia, ila wanaishi kiroho. Utaratibu mwingine ni somo refu la kuelezea mtu anarudi vipi, maana kuna wengine pia wanategemea kwenda mbinguni, lakini kwa sisi tulishafika hapa, tuko ndani ya tumbo la mbingu. Na nje na mbingu kuna mazingira yanayohudumia mbingu, kama ijulikanavyo kuwa mbingu ni kiumbe, na kama ni kiumbe nacho pia kina yake yanayokihudumia na kina haja zake, lakini sisi tuko ndani ya tumbo la mbingu, zikiwemo sayari nyingine nyingi zinazotubeba.
Basi mimi ni samahani kidogo.
Katika majibu ambayo alizungumzia katika urithi, urithishwaji huwa ni mizimu ndio inasema. Pana wazee wa kimila ambao wako kwenye himaya ndio wanaotoa taarifa kwamba mizimu imemtaja fulani ndiye atasimama. Si kitu inaweza kuwa kwamba labda kwa mimi nina kipato ngoja nikashawishi nyumbani. Ukibana sana unakufa. Ya, kwa sababu huwa mizimu inapenda kufanya kazi na wale ambao wamewapendekeza. Na ndio maana hata baadhi ya machache yanayojitokeza kama majanga ya kijamii, machifu wanataarifiwa mapema kuliko kiongozi yeyote.
We.
Na ndio maana ukiangalia tumekuwa tukijitahidi kushirikiana na serikali. Hata tukiwa kwenye tamasha la utamaduni, ilikuwa ni mwaka jana, tulikuwa pale Moshi na huyo alikuwepo. Mimi ni chief ambaye nilizuia mvua ikiwa imenyesha siku tatu, ikiwa inanyesha, na wanaangaliana hawa machifu, nikaambia niangalieni mimi, ikinyesha mnilaumu mimi, maana ikinyesha tuna umoja wa machifu, hiyo mtii mbele ya rais ni aibu. Lakini tumezuia. Kwa nini? Kwa sababu tayari ya Mungu yanatutii, yani asili inatii. Kwa nini? Tayari tunazungumza na ndugu zetu waliofanyaje, walioacha mwili, ambao walikuwa na fani hizi. Kwa tukishaelewesha wanatii na wanatueleza leo lazima mvua itanyesha, kwa sababu zinatolewa na unawaambia mvua itanyesha sababu 1 2 3, nendeni kwa mganga yeyote hataweza kuizuia, na itakuwa hivyo.
Amina.
Kwa ni vitu ambavyo viko hivi.
Sawa katibu, tunashukuru sana.
Ndio.
Tunaenda kuulizana swali nyingine kule, tutakwenda kuangalia ngoma.
Asante sana.
Baba, si ndio?
Haina neno. Yeah.
Chifu mkuu.
Asante.
Tumebarikiwa sana, tumefurahi sana. Kumbe kuna utalii kamishna.
Shukrani.
Yaani utalii mkubwa.
Makofi mengi.
Yaani haya.
Sawa sawa.
Tunaenda kwenye ibada ya asili.
Ya asili ya ambayo ni tambiko
Okay.
Tunaenda kwenye ibada ya asili iliyoachwa na mababu zetu.
Okay.
Ukristo kutoka Ulaya, mababu zetu walikuwa wanamfahamu pia Mungu.
Sauti.
Yeah, ndio.
Na mababu zetu walikuwa wanamfahamu Mungu kutoka huko mwanzo.
Sauti.
Ndio.
kabla ya dini.
Kwa dini ya kwetu Afrika, kwa hapa Dodoma inaitwa Kidwanga. Kwa hiyo mambo mengi Chidwanga.
Inaitwa
Chidwanga.
Labda mimi swali tu chifu.
Na
Labda watu ambao watafuatana kwenda kule, kuna masharti yoyote?
hatuna masharti katika dhehebu yetu.
Maana kuna masharti mengine kama mtu amesuka nywele abaki hapo hapo.
Lakini kuna kupiga picha na nini?
Tunampokea mtu kwa vile alivyo yeye. Mungu yuko kichwani kwake, anamwelekeza leo utaamka hivi, utakutembeza hivi. Mwanadamu mwingine ukiingilia hiyo kazi, sasa umeingia kwenye kazi ya bosi wako ambayo ndio Mungu, ndio bosi wa dunia nzima. Sisi wote usijitaje mimi sijui ni zebu gani ni zebu gani. Hakuna anayetaja fisi wala mbwa, tunataja Mungu jina moja.
hapo
Asanteni.
Asante sana.
Haya.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.